Shalom, shalom. Bwana asifiwe. Leo tutakwenda kutafakari pamoja maneno ya Mungu kutoka kitabu kile cha Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, na wenyewe unasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Mstari huu unatukumbusha kabisa sisi kama Wakristo, sisi kama watu ambao tumeokoka na tunaliishi neno la Mungu, kwamba tukisoma neno la Mungu likaishi ndani yetu katika kila tunalolifanya, hata katika kuonya watu, hata katika kuwahubiria watu, basi hata jinsi tunaimba, jinsi tunaongea, basi kwa sababu neno la Mungu limejaa mioyoni mwetu, basi tutayafanya hayo katika Kristo Yesu. Na neno la Mungu likijaa, hakika kila tunalolifanya tutalifanya kwa upendo, na kila tunalolifanya litakuwa katika kweli yake. Basi mimi ninawa encourage siku ya leo kwamba neno la Mungu litusaidie sisi kuamua. Tukumbuke kusoma neno la Mungu kila siku, kila siku tukumbuke kutafakari na familia zetu na marafiki zetu. Tusome neno kwa bidii ili kweli ya Kristo na ikae ndani yetu. Bwana asifiwe.